Hivi Musa alimaanisha nini utukufu? Ndio maana kumbe Paulo anaandika kwa Warumi 3:21, wote wa 23, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa nini ametumia neno utukufu? Dhambi imeondoa utukufu. Na hapa Musa anasema nionyeshe utukufu wako, nionyeshe utukufu wako. Mungu akajibu akasema, nitapitisha kitu gani?
Wema wangu wote mbele yako.
Wema, wema wangu mbele zako. Kwa hiyo utukufu ni wema. Kwa hiyo Musa alikuwa anaomba nini? Kwa sababu kama ni utukufu angeona tu ule wa kichaka kinachoungua bila kuteketea. Aliona juu ya mlima wa Sinai siku ile ameushukia moto, moshi, radi, temeko, ngurumo. Kama ingelikuwa ni utukufu wa macho, alikuwa ameshauona. Alifunikwa ndani ya utukufu ule kwa siku 40. What more? Sio ile anayosema ninataka zaidi kiasi gani. Hapa Musa sasa hataki kinachoonekana kwa macho, maana hicho ambacho alikuwa anaonyesha Bwana ni nguvu zake tu, ni utendaji wake pekee. Hapa Musa anataka aone kabisa asili yake, anataka aone tabia yake ilivyo, sio nguvu zake. Nionyeshe utukufu wako. Mungu akasema, sikiliza, nimekubali, nitatangaza wema wangu wangapi?
Wote.
Wote. Hapo ndipo unaona wema wa Mungu, nitautangaza. Halafu akasema, sikiliza,
Nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako.
kumbe utukufu, kumbe wema ndilo jina. Nionyeshe utukufu. Mungu anasema nimekubali, nitatangaza huo utukufu wangu, lakini anaita wema, tovu. Mnakumbuka tete siku ile wakati naelezea nini maana ya hilo neno batak, naelezea ile tete, ile herufi tovu, mwema. Ndio maana anasema kwenye Zaburi 34 mstari wa 8, onjeni muone ya kwamba Bwana ni mwema. Anasema nitatangaza wema wangu, halafu nitatangaza hilo jina langu. Utukufu ndiyo wema, ndiyo jina.